Mr. Melody.
Christizo on the beats.
Nimetoka mbali far away kumtafuta nipendaye, leo nimetua kwako. Ona ndege umenivunja bawa, kwa wengine sioni, penzi lako bali imenifika kwa shingo. Nipende nikupende, penzi tuchore na jina, penzi lako nimeifika safari. Dizo piga kinanda nimsifie, alokuanda na moyo wangu, ajue kabisa yendo kibanio, na kwake sitoteleza, na nahitaji yake namba. Ooh baby, ooh baby, I love you, my baby love you. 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 Nimetoka mbali far away kumtafuta nipendaye, leo nimetua kwako.
Kweli vibinti vya kijijini mmeharibika, mpaka unaoga kwenye mifereji ndugu yangu. Kumbe ukikaa kijijini unazeeka, yaani umekuwa mweusi ndugu yangu. Kaona paka mafuta ya nazi yale ya bukubuku yale, na kuona tu eh. Kwanza mambo
Eh. Nyie, huyu mzima kweli?
Mzima mzima, sijui wewe.
Sasa hebu subiri kwanza. Wewe unamuelewa? Haya maji tunatumia kumwagilizia maua, kuoshea vyombo, kuozea chooni. Wewe mtu mzima kireja unakuja kuoga hivyo, una akili kweli wewe?
Sasa ningekuwa sina akili singenikuta uchi hapo na napiga mimi.
Mimi nimechoka jamani, siwe niambieni. Mimi nimetoka huko
Oh, Mungu wangu.
katika kupita pita kwangu pale kufika nyumba mtu gani pale, nimemkuta mkaka nyinyi mzuri. Wape. Yule mpaka chini naye maji ya kunde. Kashika gita lake anakuja. Nikasogea kumsikiza, je, anasemaje? Nitakuona jina gani hoja kaitaja?
Kwani huyo mkaka anaitwa nani?
Sasa nimjue na msanii mpya alikuja hapa jamani.
Mimi namjuaje? Mimi nimetoka huko juu bwana.
Namuonyesha mambo bado hajayaona.
Nimekumbuka. Anaitwa Melody.
Leta shoga yangu hiyo ndoo. Leta hiyo ndoo.
Kwani hujasikia hilo jina?
Leta hiyo ndoo kwanza.
Wewe nachota mwenyewe.
Kuja kwanza nyanyuka. Nimesikia kama Melody au nimesikia vibaya?
Jamani, mimi sisemi masiara.
Hivi leo kumbe sija na wewe mswaki.
Yule mwanaume amenipenda na anataka kunioa. Hivi ninavyokuambia, kaniambia hivi, wiki ijayo ndugu zangu, kijijini kizima hapa anakuja yule mpiga nini? Mpiga mbiu. Mwanzo naolewa.
Ngogwe anaolewa, anaolewa na Melody.
Wabaya ni wengi mwana, chote maji mimi niondoke.
Mimi naona mnatantalia tu. Yaani sikieni niwaambie. Huyo Melody mnaomsema, mimi ndo ninayemhudumia.
Wewe mama Mary.
Eh.
Mbona unafagia mtoto yuko wapi?
Ipo ndani amelala.
Mtoto mbona amelala?
Eh.
Saizi saa ngapi saizi?
Jioni.
Jioni.
Eh.
Kwa hiyo jioni mtoto asubuhi nzima amelala mpaka saizi. Unafagia wewe. Unamfundisha nini wewe mtoto?
Sasa unataka nifundishe nini?
Eh?
Unataka nifundishe nini?
Kwa hiyo hujui amelala, anaumwa.
Mtoto amechoka amelala. Eh. Aumwi.
Eh?
Aumwi.
Shida ni nini kwani?
Eh, ametulia tu.
Kwa hiyo yani wewe mtoto wako hata katika jamii ya mabinti wa mtaani hapa unamtengenezea mazingira gani?
Jamani.
Hebu naomba mwite kwanza, sitaki kuongea na wewe.
Haki ya Mungu.
Naomba
Meli! Meli! Njoo. Pole. Njoo.
pole kwa kazi ipi aliyoifanya.
Umemwamsha usingizini. Safi, njoo.
Good morning daddy. Yaani mpaka nikukumbushe.
Kwa hiyo huyu ndo anaonekana wa thamani kuliko mimi.
Jamani usimfokee.
Sikiliza, ngoja.
Usimfokee.
Wewe binti, mbona mpaka saizi unalala?
Afu simshako pia wote tabia kumsema sema mwanangu. Hii mara ngapi nakwambia?
Mimi ndo mavazi yale mnamuona, ile gitaa nilinunua mimi. Mpo. Mliosimamisha maziwa kama mtaka kwenda kunyonyesha. Sikia niwaambie, yule babu mkitaka kumgusa mimi na wanyonga. Yaani nitawafinya. Unajua kuwafinya? Tena wewe Chelsea Mangala unapaka mafuta ya karoti. Sikia nitakunyonga. Na wayasha usinitumbulie macho kama umeona mia hapa.
Samanini jamani, naona nimekaa kimya sana na wastai. Sio kwamba nawaogopa. Hapana, nawaheshimu. Haya wewe. Kutwa kula ugali na mlenda. Kutwa kula ugali na mlenda utaweza kununua hilo gitaa mama.
Wewe unafanya ugali na mlenda. Acha ongea na ndugu yako.
Sema tuna
Naona mnanizoea sana. Nisikilizeni. Yule bwana wa kwangu natamba naye na naishi naye. Si mnanielewa?
Unasemaje wewe?
Ni wa kwangu natamba naye na naishi naye.
Eh?
Na wiki ijayo naolewa. Sasa nyinyi vinyangalika mmekosa mabwana. Ole wenu ni mkute mbuzi na mume wangu. Oya, oya, oya.
nikuulize swali.
Hivi hapa pana sura za kusema eti nimkute mbuzi na mume wangu.
Yaani katika ulivyotuangalia, japo shoga yangu ana chunusi za ukoo, umemwona kuna mtu wa sura ya mbuzi? Bora haya sisi tuliokuwa na sura ya mbuzi kuliko wewe.
Utakuta mdomo
Mimi mtoto wa mjini. Pumbavu wewe.
I love you, my baby love you. I love you, my baby love you. I love you, my baby love you. No spelling I love you.
Mama,
Ndio unaamka saa hizi?
mama nichoka jana nimejisomea usiku sana.
Yaani unajua wewe ni mtoto wa kike, yaani unatakiwa uamke asubuhi, uoshe vyombo, ufagie, upike. Na shangaa unaamka saa hizi. Hivi kweli mama?
Lakini mama nikwambia tafuta msichana wa huku ndani. Mimi nachoka, mimi nasoma, nachoka hivyo tena kesho kutwa naenda chuo. Sasa hapa nani atakusaidia? Utabidi utafute tu msichana wa ndani.
Okay sawa. Mama, naomba nikuulize swali langu, sawa? Alafu unijibu kwa umakini.
Sawa.
Hivi kichuo unachoenda kusoma, utaenda kusoma kweli au utafika kule utaletea mimi madudu hapa?
Mama mimi naenda kusoma, ningekuwa sitaki kusoma ningekwambia mapema. Jua hata kuhusu chuo mimi nileta hiyo mada. Kwa hiyo mimi kuhusu shule usiwaze.
Sawa, sawa, mimi nakuelewa, lakini mwanangu, ninachokuomba, fata kilichokupeleka chuoni.
Sawa mama.
Yaani fata kilichokupeleka. Usije ukafika chuoni ukaona wenzako wanabadilisha magari, mara leo mtu kaja na gari la blue, kesho gari la kijani, kesho kutwa jekundu, ukashawishika mama, utapotea. Kuwa makini.
Halo.
Ukianza kufuatisha utapotea.
Ngoja, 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 ngoja. Nitakupigia. Please. Nitakupigia.
Karibu. Karibu.
Asante, vipi?
Safi haya.
Safi sawa.
Salama za huko.
Fresh vipi?
Safi. Mbona unamjibu hivyo?
Unajua mzee unagubwe, afu shanza kuchoka.
Mimi na gubu.
Yaani kila siku ni meli ni meli ni meli ni meli ni meli.
Alafu mimi naongea na wewe, unachukua simu unaanza kujifanya hivi, au kwa sababu mimi simu langu ili siwezi kujinani kujiself.
Kwani ulikuwa hujui katika umtaa kijiji kwamba hakuna piskali zaidi ya mwanangu? Ulikuwa hujajua?
Sasa mimi niseme kitu. Mimi maisha haya mnaiishi haya hayanipendezi kwa sababu hata kwetu hatukulelewa maisha kama haya mnayenionyesha. Kwanza moja, mnanikosea heshima. Mimi nina watu.
Ushasema ushasema haya maisha hayakupendezi. Sasa ni kunyanyua virago vyako na kuondoka kwa sababu hii nyumba haikuhusu wala huna mafao nayo.
Okay, hiki nini hiki?
Kiberiti.
Kibiliti. Kwa hiyo mnanisimanga kwa sababu nyumba sikujenga. Mimi naipiga moto hii.
Piga moto kanaweza.
Mami, mimi nimechoka, nataka nikalale.
Piga. Nenda ndani kalale. Nikimaliza kupika nakuita uje kula, sawa? Achana naye. Kashinda maisha huyo.
Utaona kama hii nyumba itakuwepo nyumba hapa. Wewe sijeuli wewe. Wewe Mama Mary wewe. Nitakushughulikia mimi.
Pole sana. Umeshindwa maisha huko, nitachoma nyumba moto. Bila nyumba hiyo unaishi wewe?
Usingizi utukute, twende ndotoni. You are my desire, Na kupromise takupenda, ukipatwa shida taja jina langu. Ooh baby, oh na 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 na.
Kwa unataka nimjibuje?
Hey, unajua ni babako eh?
Huyu mimi anaweza kuwa baba yangu huyu.
Momo. Ni nini?
Mama, huyu mimi awe baba yangu, anaweza kunizaa mimi huyu? Mimi na huyu tuna tofauti gani? Nikuulize tu mama, swali la ufahamu. Mimi na huyu tofauti yetu ipo wapi?
Wewe mpumbavu, tofauti gani?
Wewe jishikilie.
Mama Momo, unamwona mwanao?
Ngoja kwanza subiri. Kwa hiyo Momo unanipangia mimi mtu wa kuishi naye, si ndio?
Mama, sio nakupangia. Hila katika siku umenidharau, ni siku ya leo. Hichi kichefuchefu unaniambia mimi baba yangu huyu. Mama, katika siku umenikera na siku umenidharau ni leo.
Huyu mtoto ni mshenzi wewe.
Hakuna usinirushie mtu kama hivyo.
Mama Momo.
Ngoja kwanza, subiri.
Nini?
Subiri.
Nitamnasa makofi mwanao, ni mshenzi huyu.
Hapana, hapana. Mimi nitakaa naye tu, ataelewa, usio na wasiwasi.
Hivi mama, nikuulize swali, unaacha kuwa upande wa binti yako na kuwa upande wa mpumbavu?
Momo, hebu naomba uingie ndani. Naomba uingie ndani.
Naingia sawa, ila mama umenidharau na umenivunjia heshima kisa huyu mpumbavu.
Mwanao ana matatizo ya akili. Nature.
Nitakaa naye chini, nimekwambia babu. Hebu rudi ukae hapa. Hebu naomba urudi ukae.
Sina mtoto kama yule mimi. Labda umzee mwingine mtoto wangu mimi ndo tena.
Alafu ngoja kwanza. Maana naona hapo unajichanganya changanya. Umekuja hapa unaanza kuongea na ulikuwa unaongea na simu huko? Si ndio? Umefika pale mlangoni simu ukaikata. Ulikuwa unaongea na nani?
Uwezo sina na na na. Zinanitoka hizi. Uwezo sina, ningekonga Madina. Nawe tuna I love you, my baby, I love you. I love you, my baby, I love you. I love you. Ashem, nimewahi, nimetisha.
Unapiga piga kelele tu asubuhi. Uwanja mchafu. Ndani hujafanya kazi yoyote. Umekaa tu hapo nalo dude lako kama vile unaenda kuchimba visiki. Hivi wewe, huo mziki utakufikisha wapi? Huo mziki umeona ndio utakutobolesha kweli? Yaani kiufupi, sikufichi unaimba, unajitahidi kiufupi, lakini kwenye kuja kutoboa hapo sasa.
Penzi tutajenga hata mifa. Penzi letu my lady, chofunika pazia, usingizi utukute, twende ndotoni.
We Diana! Diana! We Diana!
You are my
Nini kaka jamani?
Ah, unanichelewesha bwana.
Yaani unajua kaka wewe kila siku kuniitaita. Mimi nimechoka.
Mimi nishakwambia nina safari zangu hapa naondoka. Maanake shughuli huko wananisubiria mimi kama hivi nishapendeza. Afu wewe nakuita unaanza kumbwela mbwela huko. Sikia kwanza. Nimesikia habari zako. Kwamba kuna kijana huyo sijui Melody ana vinywele vinywele huko, sijui utambi huo, sijui ni nini. Sikia. Nitakukata masikio humu ndani. Nadhani unanijua vizuri.
Sasa kaka, maneno yamekutoka kibao. Nashindwa hata kukuelewa. Kwa hiyo kama amekuja huku kijijini, mimi inanihusu nini sasa?
Kwa hiyo mimi maneno yananitoka, si ndio? Unanijua vizuri.
I salute people.
Ulikuwa unaongea na nani?
Please. Unani confuse.
Na kuconfuse sawa. Kwa hiyo mimi hapa ni mjinga, si ndio? Unaongea na simu mpaka nyumbani. Unaongea na wanawake zako, alafu unafika hapo mlangoni unajifanya unaikata. Kwa nini usije kuja nao mpaka hapa hiyo simu unaongea?
Umeona hii namba ya mwisho? Ni mwanamke huyu?
Ah, okay sawa. Kwa hiyo namba ndio itafanya nijue mimi kama mwanamke au mwanaume huyu. Nakwambiaje? Mambo yako ya kuongea na simu zako mpaka hapa nyumbani kwangu sitaki. Umenisikia? Wanawake zako ongea nao huko, hapa kwangu marufuku. Maana nakuona kabisa unaanza kunichanganyia habari sasa hivi.
Mwanao anichanganye na yeye unichanganye.
Yaani naona kabisa unanichanganyia habari, tutakuja tuuane hapa.
Peleka begi ndani hilo. Kama habari maisha gani haya? Eti toto tunasema eti mimi na yeye tofauti. Mtoto si mshenzi huyu.
Ana jinsia na yeye ni jinsia gani, mtoto gani? Watoto 2000 bwana.
Sitoteleza na nahitaji yake namba.
Unanijua wewe.
Lakini yani kaka unajua yote anatoka kwa sababu hutaki kuoa. Ungekuwa na mke haya yote asingetokea.
Kwa hiyo unanitukana, unanitusi wewe. Kwa hiyo unanitusi. Eh? Unanitusi? Unanivunjia heshima.
Kwa sababu unanibana bana.
Sasa nadhani unijui vizuri. Nishakwambia, nishakupa ripoti. Ndio hiyo. Unanijua. Sasa hivi siendi mwendo wa mawe. Sasa hivi mwendo wa bakora. Vipi lakini nimependeza wewe?
Yaani unajua kaka mimi unanichekeshaga sana wewe. Yaani unavyonibanabana sijui kwa nini yani. Au unataka kunioa wewe au?
La penzi lako naiona nuru, hata kama hali mbaya endelea kungoja Mungu hata blezi tutajenga hata mifa. Penzi letu.
Ah, oa mwanangu. Ile game ya jana.
Oh kaka. Ehe.
Bonge la mechi.
Boss unaona hapa kaka? Unaona hapa? Liva.
Sasa umeona sasa hapo eh? Umeona sasa hapo?
Eh.
Yaani hapo ndio ile timu haina mfumo kwa sababu ina kwamba hivyo hapo nyosha faida kazi hapo.
Ah. Kanjania mkeka huyu.
Sasa lipo kuna timu?
Ah.
Vipi kaka? Ile ile kama kawaida.
Pasopa.
Sana. Hapo wangu nakumbuka kitu.
Ehe.
Uje mwambo huyu kama mtu sana hapa kijijini. Akijaga kijiweni kuna vijiji vya kahawa mwanangu tambo kibao anajiona mkali kweli kweli, yani mimi nikajua bonge la kaka, kumbe mwanangu bonge la mkaka.
Bonge la mkaka.
Kweli hizo mwanangu unaniongelea kauli hizo mshikaji wangu kama wewe unijui mwanangu wewe ofisa hii. Wewe hujui mazingira yangu nini mwanangu?
Sasa umefeli kwa sababu nakwambia hivyo, huyu kashinda kumlinda dada yake.
Ame. Diana.
Diana ndio Diana wewe huyo. Diana sasa hivi kaanza kushoboka na vile vile sijui nani sijui Mamelodi sijui.
Mamelodi. Melody. Ah.
Majina ya kizungu hayo kaka. Kashoboka mdogo wake sasa hivi, kashinda kumlinda mdogo wake. Ukali wake wote huu.
Kaka unafeli wapi kaka?
Sema maisha ya kweli nyinyi hamjui. Yaani maisha ya kweli hapa yenyewe nimetoka kumsomea kesi. Nimetoka kumsomea kesi dada yangu, nimetoka kumsomea kesi. Nimemwambia nikimkuta na huyo ofisa. Maana huyo ofisa sasa hivi kijiji cha naona kama anakiweza.
Familia yenu imejaa nuksi, mikosi, yani sijui mauchawi, sijui milogo, yani imejaa katika familia yenu. Yani unajisumbua bure, unajisumbua bure katika familia, kutoboa mwezi. Mimi na huyo kaka yako tumejenga nyumba, tumeishia hapo hapo. Miaka nenda miaka rudi, hatuimalizi hii nyumba. Wewe unakuja na mzigo wako, utatoboa kweli? Kuna mahali utafika?
Kangu, hivi maji mbona niletei? Yeye ndio niko chooni hapa umekaa na ndoo hapa kweli?
Hebu ongea na huyu mdogo wako kwanza. Yaani simuelewi na huyu. Kila kukicha, asubuhi, jioni, mchana, yani yeye na hili dude lake tu kupiga piga makelele. Mziki utampeleka wapi huyu?
Snake mdogo wangu. Niongee mara ngapi? Huo mziki ndio unaleta matatizo kila siku nyumbani hapa.
Sijafanya chochote, mimi nimeamka zangu tu hapa nimekaa na nafanya zangu na nini Yesu hapa napiga pika hapa kwenye nani shem kaja hapa kaniwakia.
Sitaki ufanye masuala ya mziki. Juzi nimeletewa hapa kesi hapa. Kuna mabinti wamepigana wamepasuana huko. Kisa ni wewe hapa.
Hichi kijiji anaona kiweza. Sasa mimi sasa hivi nikimkuta nakata sikio lake naondoka nalo.
Sema kweli wanangu, uje hapa dharau kijijini. Kwa sababu nakwambia hivyo miaka yote hiki kijiji si chetu sisi hapa.
Amini kaka.
Miaka yote miaka nenda miaka rudi. Kijiji hapa chetu sisi hapa. Aje mshamba mmoja kutoka Mamelodi huko aje tuchukue videmu vyetu mwanangu nakubali hilo swala.
Haiwezekani kaka.
Kabisa.
Yaani hiyo kaka imenifika hapa. Jana nipo kwenye show sio jua. Niko na manzi katika Melody.
Ha! Mimi ningeua. Mama wangu napewa kesi ya kuhujumu uchumi. Ile kesi ya jinai.
Melody Melody.
Hiyo mimi ningeua. Hey, hizo dharau.
Sasa sikia maisha ya kweli.
Kaka hizo dharau kaka.
Maisha ya kweli mguu kwa mguu,
Poa tunapita naye yule mtoto mdogo asumbui.
poli kwa poli,
Poa sikiliza.
Oa mna moyo?
tunaishi naye.
Kwanza tunaanza na kipara hizo nywele hizo.
Ngoja kwanza mna moyo.
Oya.
Kaka ngoja kaka.
Oya, wewe unakuita
Mimi nabeba kwa sababu uje nimeshachukia uje mpaka dakika hizi hapa nishachukia uje.
Poa kaka sikia.
Mimi dharau sipendi hapa kijijini.
Sikiliza kaka. Tunaanzia wapi kaka?
Chaka kwa chaka, yani mguu kwa mguu wanangu.
Huko au
kokote tunaanza napo.
tuanze huko wanangu.
Jua linazamia hapa.
Huku.
Tuanzeni huko. Poli kwa poli mwanangu.
Tuondoke wanangu.
Oya hasa yeye.
Waondoke afe.
You are my desire, na kupromise takupenda. Ukipatwa shida taja jina langu. Ooh baby, oh na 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 na.
Ndio maisha ya mwanadamu atakayeishi kama hivyo. Achana na hayo mambo mdogo wangu. Naitia baba hapa kijijini hapa. Mimi sitaki masuala ya muziki bwana. Natafuta pesa kwa ajili yako. Hii nikupeleke hata shule mdogo wangu.
Achana na masuala ya muziki hayo.
Yaani bro, wewe na shemu lenu ni moja tu. Ila niwaambie one day huu muziki utakuja kubadilisha maisha yetu, ila tuamjui. Wote hao unawasikiaga walianza kama mimi. Sema haina noma, one day yes.
Ha, eti one day yes. Utasikia tu kwenye bomba. Utasikia tu wenzako wanatoboa, lakini wewe familia yenu imejaa miuchai, minuksi, kila aina ya balaa imejaa.
Mke wangu.
Nini?
Hizo kauli gani unatumia hizo?
Kauli gani zimefanya nini?
Wewe unajua uchawi?
Yaani kiufupi hakuna kazi. Hatoboi. Bora achukue jembe akalime vimangu.
Nimetoka mbali far away kumtafuta nipendaye, leo nimetua kwako, ona ndege umenivuta
Snake. Unajua mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana na umekuwa ukiniahidi vitu vingi sana. Na ahadi ambayo mimi sitoisahau ni ile ambayo uliniambia kwamba utanioa.
Naelewa sana Diana. Ahadi ni nyingi nimeahidi kwako. Of course wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke ninayempenda wote hapa zaidi yako hapa kijijini toka nimefika. Mimi mwenyewe hizo process za kukuoa ninazo sana, ila sasa tatizo ni nyumbani na watu kama wazazi wangu, kaka yangu na shemeji yake na shemeji yangu hawataki kabisa, yani hawataki kunisikia mimi na wewe.
Yaani sio ndugu zako tu, hata mimi mwenyewe nyumbani kakaangu kila siku ananisema kuhusu wewe. Na amesema hataki kusikia kabisa mahusiano yangu mimi na wewe.
Sasa tunafanyaje?
Na mimi kitu ambacho kinanishtua, mtaa mzima sasa hivi washajua kuhusu mimi na wewe. Kwa hiyo unakosa amani kiukweli.
Unaogopa watu kujua kuhusu mimi na wewe? Unaogopa? Hiyo ni maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Wewe kumbuka hata kaka yako kuna siku atakuja anakuambia shemeji yako afu ushanipoteza mimi kweli.
Lakini tambua mimi nimekuvumilia muda mrefu sana.
Najua kama umenivumilia, lakini kuna vitu nikiviweka tu fresh ni nikinani takuoa. Yana nadhani umenielewa. Nilichokwambia ndo hicho. Sawa.
Mimi naogopa.
Penzi letu my lady, macho funika pazia, usingizi utukute, twende ndotoni.
Unajua unabaki wapi?
You are my desire, na kupromise takupenda, ukipata shida taja jina langu.
Wapi? We, sitaki. Wapi? We!
Au utakuwa uendi.
Ooh baby, oh na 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 na, I love you, my baby, love you,
Wow. Wife.